Hesabu 11. Hesabu 11.
Hesabu 11. Yes.
Somo letu kama unaandika linasema nani anakulisha. Somo letu linasema ni nani anakulisha. Hesabu 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. What does it say?
Hesabu 11 mstari wake wa kwanza. Kisha watu walikuwa kama wanung'unikao wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa maradhi. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwomba Bwana, na ule moto ukakoma. Jina la mahali hapo likaitwa Tabera, kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka kati yao. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa.
Wakashikwa na tamaa,
Wana wa Israeli nao wakalia tena,
wana wa Israeli nao wakalia tena,
wakasema, ni nani
wakasema, nani atakayetupa nyama tule?
atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki
Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure,
tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti
na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu
na mboga na vitunguu na vitunguu saumu.
na vitunguu saumu.
Lakini sasa roho zetu zimekauka,
Lakini sasa roho zetu zimekauka,
hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini
hakuna kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini
isipokuwa hii mana tu.
isipokuwa hii mana tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni nani anakulisha? Maandiko yanasema, kisha makutano na wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wakasema, wana wa Israeli wakalia tena wakasema, nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hakuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana peke yake. Are we flowing?
Yes.
Tunaenda sawa.
Amen.
Maandiko yanasema wana wa Israeli wako mahali, maandiko yanasema wakashikwa na tamaa, wakasema, ni nani atupe nyama tule? Unajua mtoto akija kwako, kama una watoto wawili, wanajua chakula wanachokipata ni kutoka kwako.
Yes.
Lakini watoto wana kawaida moja, kama mwenzake labda ana njaa na wanajua akija kwako kukwambia ninaomba chakula, utaambia mmetoka tu kula saa 6. Kwa hiyo wana kawaida ya kumtuma mdogo wake. Kama hata mtuma mdogo wake, akiona mdogo wake hatumiki, atakuja kukwambia fulani anasema eti tuna njaa. Are you flowing?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko yanasema wana wa Israeli wakakaa wako jangwani, alafu wakasema kwenye mstari wa 4, ni nani atakayetupa nyama tule? Wanajua kabisa kwamba ni Musa wanayetakiwa kumsemesha, lakini wakaanza tu kuna hivi hapa tunaweza tukapata wapi nyama? They know to say Moses is the one with the key. Wanajua kwamba Musa ndo ana majibu, ndo kawapa mana, lakini wanashindwa waseme Musa tunataka nyama. Kwa hiyo wakaanza kiutu uzima kwambiana hivi tunaweza tukapata hii nyama. Wakaianzisha kama story tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma kwa chini, maandiko yanasema Musa akanung'unika. Maana anajua kabisa huu mzigo ndio wameanza kusema hivi, lakini mimi ndo wananitarget kwamba wanataka nyama. Sasa natoa wapi nyama na tuko jangwani? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anayekulisha? Wakasema Nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani atakayetupa chakula tupo? Maana tunakumbuka si ile samaki. Nataka utilie maanani that thing. Mungu, nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu ana chakula na shetani ana chakula.
Yes.
Wewe ndio unayeamua unalishwa na nani.
Amen.
Mungu ana chakula. If you are writing right now. Mungu ana chakula na shetani ana chakula. Wewe ndio unaamua anayekulisha ni nani. Wakasema tunakumbuka samaki, tunakumbuka matikiti, tunakumbuka saumu, tunakumbuka. They started remembering. Wakaanza kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nikupe point moja. Maandiko yanasema watu hawa wako jangwani, wako na Musa, wameuona ukuu wa Mungu, wameuvusha bahari ya Shamu, wakalia kiu, Mungu amewapa maji, wamelia chakula, amewapa mana. Alafu mmoja tu akaibuka akasema, hivi tunapata wapi nyama? Wakaanza kulidiscuss. Alafu maandiko yanasema mstari wa 5, wakaanza kukumbushana kwamba tunakumbuka samaki. Kwa hiyo tunataka nyama sasa hizi kwa sababu huku hatujaona nyama, lakini utumwani tulikuwa na nyama.
Yes.
Kwa hiyo ina maana shetani anajua akikupa hela ya kula utasahau uko kwenye kifungo. You're not right. Shetani anaelewa akikupa 5,000 kwa siku utaridhika. Maana si bachelor huko tu mwenyewe, 5,000 kubwa sana. Anajua ukiwa unapata hela ya kula hautaanza kusema ah, sasa ne. No, anajua ukishakula utasema ah, heri hata mimi. Uanze kujiimbisha nyimbo bora nimshukuru Mungu hapa nilipo. Ah, no, sio mpango wa Mungu. God does not want you kuwa na hela ya kula hiyo siku. Anataka uwe na hela ya kula ya mwaka.
Ndio.
Lakini kwa nini hatufiki hapo mahali? Hatufiki kwa sababu shetani ana chakula na wewe ndio unaamua anayekulisha. Maandiko yanasema watu hao wakaanza kusema tunakumbuka zile samaki tulizokula. Ukisoma hapo anasema samaki za bure. Je, ni kweli walikula bure? Mbona walikuwa wanatandikwa? Mbona walikuwa wanajenga majumba ya Misri, wanafyatua matofali, lakini leo zimekuwa samaki za bure. Washasahau vipigo. Washasahau kwamba hayo matango wanaosema tunayakumbuka yalikuwa ni matango ambayo wakikaa kuyala hawawezi hata kukaa, maana washatandikwa sana huko. Wanayala huku wamekaa upande mmoja. They've forgotten. Shetani anajua nikikupa hela ya kula utasahau kwamba kwenu hamnaga aliyewahi kujenga. Shetani anajua akikupa mtaji ukawa unapata hela wewe mwenyewe unavaa, utasahau kwamba hivi, kuanza kujiuliza hivi kwetu mbona kama hakuna mtu amewahi kumiliki gari. Anajua akikupa hela ya kula ukashiba, ukikaa tu pale unacheua, hautakuwa na muda wa kuanza kujiuliza hivi, how come none of us get married and stay in our marriages?
Yes.
Anajua kabisa kwamba nikikupa cha hiyo siku tushamalizana. Mwambie mwenzako unalishwa na nani?
Unalishwa na nani?
Mwambie unalishwa na nani?
Unalishwa na nani?
Wakasema tunakumbuka samaki, lakini hii ni samaki alikuwa analishwa na Farao, alafu Mungu amewapa mana kutoka mbinguni, lakini wamesema, wanamwambia hivi tutoe wapi nyama? Wanasema huku Musa anasikiliza, hivi tutatoa wapi nyama? Alafu wakasema tunakumbuka samaki. Unajua kule Misri ndio tulikuwa, lakini samaki. Wanajaribu kumwambia Musa, unatulisha mana tu, lakini sisi tulikuwa utumwani, lakini tulikuwa tukosi nyama. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akaendelea akasema tulikuwa na nyama, alafu akasema na matikiti. So wanajaribu kuambia tulikuwa tu tunakula chakula cha kawaida, ni balanced diet. Tulikuwa tunapata pia hata matunda. Anasema matikiti na matango. Ogopa sana mtu anayekula matunda na katia na matango. Huyo anajua diet. Anasema they say Tulikuwa tunakula matango, alafu akamalizia akasema na swaumu. Wanamwambia hii samaki ilikuwa sio ya mchemsho, ilikuwa inaumbwa. Ilikuwa ina girigirani ndani. Jesus. Mwambie mwenzako, nani anakulisha?
Nani anakulisha?
Nani anakulisha?
Nani anakulisha?
Nani anakulisha?
Nani anakulisha?
Bwana Yesu asifiwe. Anayekulisha anamata. Anayekulisha ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Kila chakula Mungu anachokupa utakipata kwa kuzungumza naye. Ila kila chakula shetani anachokupa utakipata kwa yeye kukuzungumzisha. Hajasikia. Kila chakula utakachokipata kutoka kwa Mungu, that is the point. Kila chakula utakachokipata kutoka kwa Mungu utakipata kwa kuzungumza naye. Lakini kila chakula utakachokipata kutoka kwa shetani utakipata kwa yeye kukuzungumzisha. Are you flowing?
Yes.
Maana yake ni nini? Utupe leo mkate wa kila siku. Unazungumza na Baba yetu uliye mbinguni. Utupe leo riziki au mkate wa kila siku. So kuna mazungumzo kati ya wewe na Baba.
Yes.
Ndio maana nimesema kila chakula unachokipata kutoka kwa Mungu unakipata kwa kuzungumza naye, kwamba Baba, there is this na this na this na this. Lakini kila chakula utakachokipata kutoka kwa shetani unakipata kwa yeye kukuzungumzisha. Yeye shetani hauhitaji kumwambia Baba yangu uliye mbinguni nahitaji chakula. No, kama shetani wewe ni mtoto wa shetani, hauhitaji kusema baba yangu uliye kuzimu. You don't need to make a prayer. Yeye mwenyewe ndo atakupa offer. Maandiko yanasema bustanini wamekaa, akaja akasema, vipi haya matunda mmeona? Sasa tunayo, lakini hili vipi, mbona hamligusi? Yeye ndo anawapa ofa. Chakula cha Mungu mnazungumza, ila chakula cha shetani anakuzungumzisha.
Yes.
Are you getting it? Akawaambia hili tunda mmeliona, kuleni, kuleni. Anawapa ofa ya chakula. Ni nani anayekulisha? Na hii ni tabia yake. Alipokuja kwa Yesu alisemaje? Alisema jiwe hili unajua linaweza likawa ni mkate. Anampa ofa. Hajamuomba chakula, hajasema I need food, lakini aliona uhitaji alafu akaofa chakula. Shetani anacho chakula, ndio maana unalishwa ndotoni.
Preach.
I just said something.
Teach it.
The devil will offer food to keep you bound. Shetani atakupa ofa ya chakula ili kuzidi kukufunga. Kwa hiyo cha Mungu mnazungumza, cha shetani anakusemesha. Yeye anakuzungumzisha. Kwa hiyo ndio maana kila mmoja aliyewahi kumwendea mganga kwa ajili ya mali au akaenda nini, alizungumzishwa. Hakuwaza yeye. Hakuwaza yeye. Alipewa ofa. Unajua unateseka teseka, lakini umeamua. Usituone tumekaa hivi mjini. There is one guy aliniambia, nilikuwa nafanya huduma Dar es Salaam last week. Akasema mimi tulienda mahali ambapo tukienda kuvamia hawatuoni. Tunavaa kitu fulani tulichokuwa tumepewa, unakivaa kwenye mkono wa kulia. Unakivaa hapa kwenye mkono wa kulia. Kwa hiyo tukienda kuingia hivi hamtatuona. Akasema ila kwa Wakristo, sio tu Wakristo, akasema Wakristo wanaoomba usiku. Sasa nikamuuliza nikasema kuomba sikuomba. Why wanaoomba usiku? Akasema wanaoomba usiku wana macho ya kuona vya gizani. Ah, that's deep, that's deep. Come on somebody. Anasema wanaoomba Anasema tutaingia, alafu anasema tukishaingia, hata kuna watu tulikuwa tunaweza tukavamia nyumba yake, watakuwa wamelala. Of course kuna vitu tunafanya ili usingizi uwe zaidi kwao, lakini anasema ikitokea tumepiga chombo kikaanguka, ile kelele, labda baba hawezi shtuka, mama. Baba atushikiage kelele za usiku sisi. Mama ndo anakuwa, unajua wanasemaga mwanamke analalaga nusu. Ndio maana kikelele kidogo, baba hiyo ni nini? Unaambia sijui, kaangalie. Wewe ndio kaangalie, wewe ndio baba. So hii anasema hata kelele kwa mfano ikisikika, mama akamshtua labda kwamba aise kaangalie. Wakienda kule ndio watakuta ile nani imeanguka. Tumesimama hapo hata tuona. Atasema tu labda ni paka ameingia au sijui ni nini, tumesimama hapo. Lakini kikubwa ni kwamba zile band zetu tuwe tumezivaa, na kama anataka kupita, labda tumesimama hapa afa anataka kuja kupapita, nitakuwa nisogee nyuma, niegemee ukuta. Sayansi hizi. Wewe tu ndo unamngoja Bwana hapa duniani. Anasema tukiegemea ukuta, ina maana umeipandisha stage hiyo ilizi. Ukiegemea ukuta, ina maana that person, kwa mfano kama nilikuwa nimesimama hapa na nataka kuja kupita hapa, nikirudi kwenye ukuta afu nikaja nikarudi hapo, hata akija kupita hawezi kunigonga. Lakini ile ya kwanza kama akipita ataona kabisa kuna kitu nimekigonga. Lakini nikirudi ukutani nikaegemea afu nikarudi pale, atakuja kupita hapa hivi namuona. Unalishwa na nani? Kwa nini nimetoa hiyo story? Mbali na hicho walichokuwa wanajifunga kwenye mkono, kuna kitu, kuna mzizi walikuwa wanautafuna. Unaung'ata afu unaweka hapa kwenye jino. Alafu hicho ukishauweka ule mzizi afu ukavaa kile kinani kihirizi, kinakaza kusema sasa nimetambua kwamba unaingia kazini. Unatakiwa usionekane na wana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaposema omba basi hata usiku, achana na ile omba yako ya baba naenda kulala sasa. Yaani tayari ushajilaza, ni basi tu ni desturi. Naenda kulala sasa, kabisa kabisa kabisa. Kwa jina la Yesu Kristo ninafunika damu ya Yesu tena. Yaani unakuja kuzinduka asubuhi, unakumbuka hivi nilala nilikuwa naomba. That's tukisema omba omba kweli, kwa sababu wewe unaweza usiwaone, lakini unapomwambia Baba malaika zake hata waruhusu waone watu wasioonekana waingie. Hao ndio watu wasiojulikana halisi sasa. Hata ruhusu watu wasiojulikana waingie kwako umelala, hata kama we huwaoni, malaika wanawaona. Omba mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anaye kulisha? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anayekulisha anaamua hatima yako. Jesus. Anayekulisha. Hapa mimi naongelea mwilini na rohoni. Anayekulisha anaamua hatima yako. Nina maana gani? Shetani anawapa ofa ya chakula wa kinadamu. Ameamua hatima kwamba hawatazidi kuishi Edeni, watafukuzwa. Anayekulisha, mamlaka unayompa anayekulisha ni kuamua hatima yako. Kwa sababu Farao alikuwa anawalisha wana wa Israeli, yeye ndo aliamua kwamba wao na watoto wao watakuwa watumwa.
Yes.
Aliwaamlia hatima kwa sababu ndo anayewapa hayo matango na samaki wenye vitunguu saumu. Kwa mnakula vitunguu saumu, lakini mkitoka hapa nataka matofali 3,000 kwa leo. Are you seeing kwamba yeye ndo anaamua?
Alafu wakiwa na watoto vijana wale anawachukua, wanaanza kufundishwa kazi ya kufyatua wakiwa wadogo. Ina maana wao na uzao wao wanajiweka kwenye kifungo kwa sababu ya nini? Ya meno, ya chakula. Anayekulisha anaamua hatima yako. Hata kwenye masuala ya rohoni, anayekulisha neno la Mungu anaamua hatima ya maisha yako. Yaani anayekulisha. Ndio maana kuna makanisa leo utaenda, namhudumia mtu mmoja, dada mmoja akasema, mimi hata sielewi, kuna kanisa nimeenda nikaambiwa kwamba vaa upendeze, ukivaa makeup ukasuka vizuri ukapendeza, yaani ukavaa zako makeup ukavaa nguo nzuri ukasuka vizuri, unauonyesha utukufu wa Mungu. Watu wakikuona wanasema wow, yule ni Mkristo, yule ana Mungu, yule. Kwa anasema unaufunua utukufu wa Mungu. Hilo ni kanisa A. Akaenda kwenye kanisa B, kule wamemwambia vaa vizuri, vaa wigi. Akaenda kanisa B. Alipofika kanisa B wakasema wanawake wote mnaovaa wigi motoni. Wote, kama una wigi hapa vua. Hizo ni nywele za watu waliokufa. Anayekulisha is very important. Kwa hiyo ina maana walioko kule ambako baba anasemaga nywele wigi ni za Wahindi waliokufa, ina maana ndio wanachokiamini. Kwa hata kama wavae wigi au wasuke rasta. Na hawa huku wanaoambiwa ukivaa vizuri, kwa sababu wale wanaosema usivae wigi wanasema wale wanaovaa wigi wanavaa nywele za nani? Za wafu. Ile lipstick inatengenezwa kuzimu. Ndio maana ni nyekundu. Ai Jesus. Matabakaya. Jamani, hamjawahi kuona wengine hata vichori, wengine kachori. Si vinakuaga vya njano, vingine vyekundu. Ina maana sasa vimeanza kutengenezwa kuzimu. Nakumbuka sisi wakati tunakuwa, kuna rumors zilikuja zikapita zamani sana. Kwa anasema tuache kula lollipop kwa sababu ni nyekundu, kwa sababu ni damu za watu. Anayekulisha, what am I trying to say? Anayekulisha ni muhimu sana. Awe ni baba wa kiroho ni muhimu sana. Kwa sababu kila utakachokiamini unakiamini kwa sababu umekisikia kutoka kwake. Kuna watu wameambiwa ukisuka nywele moja kwa moja, yani wewe hamna hata hukumu. Yaani hiyo siku Mungu atakwambia tu kwako ni huku motoni. Walishaambiwa. There are churches ambao hawavai hereni. Mnajua hiyo? Tembea, wewe hujatembea. Tembea, jipeleke tu umevaa hereni. No. Kuna makanisa mengine nje kabisa kuna kibao wamekuchorea vitu vya kutokuvaa kama wataka kuingia kwenye ibada zao. Tunawaheshimu, sio kwamba nawasema vibaya, lakini najaribu kukwambia anayekulisha. Kuona wale wanawaona nyinyi ambao mnavaa hereni na nini amfai. Na nyie mnasema hawapaki makeup kwa shamba, na nyie mnaona hawafai. Unaona? Lakini ninachojaribu kusema ni nini? Anayekulisha is very important. Kwa sababu anayekulisha ndo anaamua hatima yako. Alipowalisha wana wa Israeli aliamua watabaki utumwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema Petro anatembea na Yesu akasema, tumekufuata hivi tutapata nini? Pale Petro anajaribu kuambia tuna familia. Je, kuongozana na wewe kuna chochote kitu? Ni nini? Ni chakula. Yesu akamgeukia akasema, we, mbali na hayo yote, kuanzia tu hizi siku kadhaa hizi umefuatana na mimi, umewahi kukosa chochote? Umewahi kukosa kula? Akasema hapana. Sema sasa ukinifuata mimi nitakupa hata mara 100 ya ulichokiacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mna flow vizuri?
Amen.
So Petro alikuwa anamuuliza, kufuatana na wewe, je, tutakula? Je, familia zetu zitaishi? Ndio maana siku moja Yesu aliposema na nyie mnaniacha, akasema tuondokeje, tukuacheje wakati wewe ndio una uzima baba. Wewe ndio umetupa ramani hapa mjini, sasa tunakuachaje? It's impossible. So anayekulisha can determine your future. Kuna binti moja nilimfanyia deliverance, alikuwa ni mchawi, alikuwa anaishi na bibi yake, akaingizwa katika uchawi akiwa na miaka 5. Lakini ni kwa sababu nini? Bibi ndo anamlisha. Kwa hiyo mimi nimepeleka mtoto, nisema ameenda kukaa na nani? Na bibi yake. Lakini kumbe bibi anamlisha kimwili na kiroho. Na akaanza, ni mtoto mwenye miaka 5, lakini zile samanini, nafundisha kitu itabidi tuniseme, zile nyama ambazo huwa wanakula kule, akawa kidogo kidogo na yeye anammegea za watu. Anakuja na anayekulisha. Na hakuhitaji kutumia nguvu nyingi, kwa sababu tayari ukishaanza kula ambacho hakitakiwi kuliwa, kuna roho zitakuijia, kwa sababu kuna kitu kimesemwa kwenye zile nyama. Kwa mtoto akazoea kiasi kwamba mimi nilivyokutana naye hakumbuki ni mara yake ya mwisho kula ugali au kula wali tunaokula sisi. Nilikuwa nikimpa wali anatapika, nikimpa ugali anatapika, nikimpa nyama hivi tumeipika, no, anataka mbichi. Yaani anaona kinyaa kula nyama iliyopikwa, wakati wewe ambayo haijapikwa unaona the opposite.
Yes.
Yaani ni anatoka ukiwa ile harufu wewe unasema unakaangiza, anatoka nje anaenda anatapika. Anayekulisha na determine hatima yako kimwili na kiroho. Ndio maana be very careful. Kama yule akawa confused kwenye kanisa A wanamwambia vaa vizuri, onyesha utukufu wa Mungu. Kwenye kanisa B wanasema wote wanaoonyesha huo, wanaosema utukufu wa Mungu wanaenda motoni. Sasa hajui afanye nini. Akasema mimi sijui niende wapi. Nikasema na wewe ni mwanafunzi mbaya, na maana hujasoma maandiko. Fuata maandiko yanachokisema. Ukiweza kukifuata hicho. Mimi hapa sikifundishi hicho. Kwa kuna mwingine anasema wewe prophet unasemaje kuhusu makeup wewe? Ah, jamani. Tuna mambo makuu zaidi ya kuzungumza kuliko makeup na rasta za Bubujelo. Okay. So, ni nani anayekulisha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utupe mkate wetu wa kila siku. Chakula cha Mungu lazima mzungumze, ila chakula cha shetani atakuzungumzisha. Nimesema anayekulisha is very important. Kwa katika maisha yenu, hebu jihadharini sana, ni nani anayekulisha? Ni nani anayemlisha mtoto wako? Nakumbuka 2006 niliwahi kuwa na kipapi, kimbwa kidogo. Kile kimbwa kidogo tulikipa jina Dunia. Tumeanza kuiwaza dunia mbali sana ise, hatujaanza leo. Ukituona YouTube tunafuatilia na watu zaidi ya 7,000 from different nations. Tumeanza kuiwaza dunia kitambo. 2006 au kambwa tukakapa. Nizungumze kidogo kuhusu hapo. Kila unachokipa jina kiendane na hatima yako. Mnielewa?
Amen.
Kila mpaka mtoto. Ukisoma kwenye Biblia, watu walikuwa wanasema Bwana amenikumbuka, hivyo huyu ataitwa. Bwana amenifanyia kicheko, hivyo huyu akampa jina. Bwana amenipigania watesi, kwa hiyo huyu akamuita. You see kwamba iko connected na wanakoelekea. Wewe ndio unaamkaga tu kataitwa Isa ara ara al Ashuha. Tukikuuliza maana yake ni nini, sijui, tunapenda tu. Akiwa wa kiume ataita Davson Rihalu. What is the meaning? You don't know. Unapenda tu inavyo sound. Umsuke mabutu umweke status.
Jina nani? Arhalasu Arhabela. You don't know the meaning. Anything you name, chochote unachokipa jina kiendane na hatima yake.
Amen.
Kwa hiyo ako kapapi kalikuwa kanaitwa Dunia. Tumerudi hapo. Na kalikuwa very sharp. Yaani kalikuwa very sharp. Kwa hiyo kalikuwa kamechangamka sana kale kapapi. Ila Dunia alikuwa na shida moja. Ukimwekea chakula ambacho anatakiwa kula, ambacho ndo chakula tumekula, sio chakula cha mbwa. Hamna mbwa Afrika anakula chakula cha mbwa. Mbwa Afrika anakula chakula unachokula wewe. So tukishamwekea chakula, alikuwa analamba tu kidogo, anatoka, hataki. Ila ikifika jioni, mkiwasha taa, kuna wale vipepeo wanao yale makubwa yale yanakuja kwenye taa, ndio yalikuwa favorite chakula cha Dunia. Haleluya. Kwa hiyo atalambalamba chakula chako kitakaukia hapo, hataki. Anaisikilizia jioni, muwashe taa. Mkishawasha tu taa, anajua wale vipepeo wakubwa watakuja pale, katika kupaapaa watachoka, waanguke chini. Akianguka tu chini, amesharuka naye, anakula, anasubiri tena. Akishaanguka mwingine asharuka naye. Yale alikuwa very, kila jioni ndio menu yake. Sasa shida ya wale vipepeo ni kwamba wale vipepeo wana powder fulani hivi ambayo ni ya sumu, ambayo hata kwa wewe mwanadamu akiweza kuiachilia ukaivuta, lazima kwenye koo lako hapa utakuwa na shida. Yaani itabaki hapa kwenye koo. Iko kidogo dangerous ile powder yao ambayo wanaitoa. Huwa wanaitoa kama defense mechanism, yani namna ya ni kama nungunungu akikuona anavyofanya hivi, anafanya hivi ili ajilinde usimzuru. Kwa hiyo na wao wanatoa ile ili wasaidie kama kuna kitu kinataka kuwala au kuwadhuru kiondoke. Sasa wale butterflies walikuwa, kwa hiyo akimshika hivi anatoa yale madude, lakini anamchezea chezea, anamla. Sasa aliendelea kuwala hivyo, lakini sasa mwisho wa siku naona sumu ikazidi mwilini. Tuliamka tu hiyo siku tukakuta amefariki. Tulimkuta amezidiwa kiuhalisia, bado alikuwa ana nafsi ndani yake. Hivi mbwa ana nafsi? Bado alikuwa ana hema, yuko mahututi kama wanavyosema Muhimbili. So alikuwa mahututi, lakini baadaye akafariki. Tulilia sana kama familia kwa sababu tulimpenda Dunia. Kwa hiyo tukaenda nyuma ya nyumba, tukachimba, tukamzika, mazishi kabisa yakawa kama familia. Unaona? Mnasemagaje mbele yake nyuma yake? Kwa akatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tuliumia sana kiasi kwamba hatukufuga tena mbwa mwingine, kwa sababu tulijua hata tukimleta mwingine, yumkini ataanza kuwala wale nani? Wale manani. Ninachojaribu kusema ni nini? Sio kila unacholishwa kinaonekana kizuri ni sahihi. Yaani unaweza ukawa unalishwa kitu unaambiwa unajua ukifanya hivi na hivi na hivi na hivi, ukapewa mafundisho mazuri. Ni mazuri kabisa mafundisho, lakini sio sahihi. Ni mafundisho ambayo ukiyasikia unasema oh yes, yaani unashindwa hata kukaa. Yaani nikihubiri hapa unashindwa kukaa. Ni mwendo huu tu. Sema baba, sema tupone. Unakimbia hapa unatoa na utatoa. Ni mazuri lakini sio sahihi. Just because something is good does not mean it is God.
Kwa hiyo kitu hata kama ni kizuri haimaanishi ni cha Mungu. Sio kila kizuri ni cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaingia kwenye mikataba, wanaingia kwenye ndoa, wanaingia kwenye vitu vingi ambavyo ni vizuri. Sasa hizi tuna witness watu wanaoana na kuolewa, wanaspendi hela nyingi. Ni kitu kizuri kibaya? Ni kizuri, lakini baada ya miezi mitatu wanaona mbona huyu kama hakuwa sahihi. Kwa sio kila kizuri ni cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo tulivyompoteza dunia, kwa sababu hakuangalia ni nini ale, ni nani anayekulisha. Sisi tulikuwa tunajaribu kujaribu kumpa chakula ambacho tunajua ni sahihi kwake. Tunampa chakula ambacho tunajua if he eats this ata survive, atafika mbali. Lakini yeye alikuwa na mipango yake, ana chakula chake ambacho anajua mimi hichi ndo sahihi kwangu. Lakini mwisho wa siku ikawa nini? Ikawa sio riziki, wanasema Waswahili. Kwa hiyo usiwe kama dunia. Sawa? Usiwe kama dunia. Haihubiriwi zaidi ya hapo. Na mimi somo limeeleweka. So ni nani anayekulisha? Kuwa makini sana. Yesu alikuwa na wanafunzi, yeye ndo alikuwa anawalisha. Siku ameenda kuangalia kwenye huduma ya Yohana Mbatizaji, wakakuta Yohana Mbatizaji, yani walimwacha kidogo, wakaenda kwenye huduma ya Yohana Mbatizaji. Walipoenda kwenye huduma ya Yohana Mbatizaji, wakamkuta Yohana anawafundisha wanafunzi wake kuomba. Wakasema, mbona hii sisi hatujawahi kuiona? Wakarudi kwa Yesu. Yesu, tufundishe kuomba kama Yohana Mbatizaji. Yesu angejua they need that, wanakihitaji, angefanya. Lakini waliona kwenye huduma nyingine, naye akasema basi isiwe tabu, kila muombapo semeni Baba yetu uliye mbinguni. Lakini alikuwa hana mpango kabisa kuwapa sala hiyo. Lakini wameona kwa watu, wameenda kulishwa matango mwitu. Wana wa Israeli walimwambia Musa, tupate wapi nyama? Wakaanza kudiscuss, where will we get meat? Wakasema tunazikumbuka samaki. Samaki ni nzuri, lakini je, ilikuwa sahihi kwao? Hapana, kwa sababu inawabakiza utumwani. Lakini they knew to say, kama tunataka this thing you have to give us, unatakiwa utupe. Na kweli ukiendelea kusoma pale chini unakuta kweli Musa akamwendea Mungu akasema wanahitaji nyama. Mungu akasema basi tufanye namna tuwape nyama. Watu walililia nyama kutoka kwa Mungu mpaka akawapa. Wewe tu ndo unakaa kinyonge. Unaona kula mboga za majani ni mpango wa Mungu, si ndio? Anakupitisha kwenye mchakato. Hamna mchakato. Ng'ang'ana. If you need nyama, eat nyama. Nimesema haihubiriwi zaidi ya hapo. I believe kimeeleweka nilichokihubiri. Haleluya. Ni nani anayekulisha? Ni nani anayekulisha? Bwana Yesu asifiwe. Shetani atakulisha